Karibu Tuzo Online.
Vikosi vya timu za soka za Yanga na Simba kuwepo nchini Morocco wakati huu kujiandaa na mashindano ya msimu ujao. Hivi ni tukio la bahati mbaya au kuviziana? Hata hivyo, dalili zote zinaonyesha kuwa kuwepo kwa timu hizo kwa wakati mmoja katika nchi hiyo ya Kiarabu kumetokana na uongozi wa klabu zote mbili kujikuta ghafla wakisuka mipango ya kwenda kujiandaa huko. Mkurugenzi wa mwendeshaji wa kampuni ya GSM Mhandisi Hersi Said inayofadhili Yanga ndiye chachu ya ziara ya Yanga huko, kama ilivyo kwa Simba ambayo ziara yake imetokana na chachu ya ofisa mtendaji wake mkuu Barbara Gonzalez aliyekuwepo huko na kuonana na kocha wa klabu Didier Gomes aliyekuwa huko mapumzikoni baada ya kumalizika kwa ligi msimu uliopita. Ziara hizo za kujiwinda zimefanyika pia huku klabu zote zikiwa katika pilikapilika za usajili wa wachezaji wapya, tena zikishindana kusajili wachezaji wa nje. Kikosi cha Yanga kilianza rasmi mazoezi yake katika mji wa Marrakesh, Morocco baada ya kuwasili tu, huku wakiwa na wachezaji wapya waliosajiliwa msimu huu. Yanga italazimika kuweko huko kwa siku 10 ili kujiweka sawa kabla ya kurejea nchini Agosti 27 kwa ajili ya tamasha la siku ya Mwananchi litakalofanyika Agosti 29 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Tamasha hilo huwa linatumika kwa ajili ya kutambulisha wachezaji wapya mbele ya mashabiki wao waliosajiliwa kuelekea msimu mpya wa mashindano. Mazoezi ya Yanga yanasimamiwa na kocha mkuu Nasreddine Nabi ambaye alitangulia nchini Morocco akitokea mapumzikoni Tunisia baada ya msimu wa ligi kukamilika. Kocha huyo safari hii atakwenda kuanza na Yanga moja kwa moja baada ya kuikuta timu hiyo katikati ya msimu uliopita akiwa amechukua nafasi ya Juma Mwambusi, nafasi ambayo ilishikiliwa na Mwambusi na timu hiyo kwa muda tokea kufurushwa kazi kwa Cedric Kaze. Wakati Yanga ikianza mazoezi, watani wao klabu ya Simba wao wana siku 5 tokea waanze kujifua nchini humo wakiwa Rabat nchini humo. Simba ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara na kombe la shirikisho watakuwepo nchini humo kwa siku 15 kisha kurejea nchini kwa ajili ya maandalizi ya tamasha la siku ya Simba Day ambalo kwa mwaka huu litafanyika Agosti 28 uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Tanzania kupata uwakilishi wa timu nne kwa msimu huu ambayo kwenye michuano ya kombe la ligi ya mabingwa Tanzania itawasilishwa na klabu za Simba na Yanga kwenye kombe la shirikisho, wawakilishi wakiwa Azam FC na Biashara United kutoka mkoa wa Mara. Kwenye michuano hiyo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga itaanza kwenye hatua ya awali ambayo itamenyana na klabu ya Rivers United kutoka nchini Nigeria. Mchezo huo kwenye mzunguko wa kwanza utapigwa kati ya Septemba 12 hadi 13 mwaka huu kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na kisha mchezo wa marudiano utapigwa wiki mbili zinazofuatia. Katika kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye michezo hiyo, uongozi wa klabu ya Yanga uliamua kuingia sokoni na kufanya usajili wa nguvu kwa kusajili jumla ya wachezaji 11, wachezaji ambao wataongeza nguvu katika idara zote na kupelekea timu hiyo kufanya maandalizi mazito nchini Morocco. Katika kuanza maandalizi hayo nchini Morocco, baadhi ya wachezaji wapya tayari wameshaanza chini ya kocha Nabi, huku wengine wakitarajia kujiunga na kambi hiyo hivi karibuni. Wachezaji wapya ambao mpaka sasa tayari wameshaanza mazoezi yupo Heritier Makambo, Fiston Mayele, Jesus Moloko, Jumaa Shabani, hao wote kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wengine ni Djigui Diarra, Dickson Ambundo, Yusuf Athmani, Eric Johara na David Bryson, huku Khalid Aucho na Yannick Bangala wakitarajia kujiunga na wenzao hivi karibuni. Mpaka sasa katika maandalizi yao hayo haijafahamika bado kama timu zote hizo mbili zilizopo nchini Morocco kama watacheza michezo yoyote ya kirafiki ili kujiweka sawa baada ya mapumziko ya wiki mbili kwa wachezaji hao. Klabu zote zikiwa nchini Morocco zimeendelea bado kufanya usajili kwa wachezaji wa ndani na wa kimataifa baada ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuidhinisha wachezaji 12 wa kigeni, huku kwenye mchezo mmoja wakiruhusiwa kuanza wanne tu.
Huu ni uchambuzi wa Kelvin Mwaipungu kutoka gazeti la Raia Mwema. Na sisi tukuulize swali, kuwepo Morocco kati ya Simba au Yanga, nani atanufaika? Unaweza kutuandikia komenti yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili uwe wa kwanza kupata taarifa na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunaziweka hapa.